Majina yangu ni Ana Maria Jackson na shuhuda mbili.
Ehe, Ana Maria, shuhuda ya kwanza inasema ndio.
Shuhuda ya kwanza, miezi kama 6 iliyopita nilikuwa nasumbuliwa sana na ugonjwa wa ngozi.
Wa ngozi.
Kila yaani utangotango. Kila nikitibiwa hospitali au nikitumia dawa unapona, lakini kipita kama miezi miwili au mwezi mmoja unarudi tena. Hivyo hivyo naenda natumia tena dawa hivyo, lakini nilikuja nikamwona baba hapa siku ya Ijumaa, akasema ukiamini unapona leo leo.
Ndio. Ndio. Ndio.
Mimi akafanya maombi. Baada ya kumaliza hapo
Ndio. Nini kimetokea?
nikaamini nimepona mpaka leo, haujarudi tena huo ugonjwa.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako miwili. Ehe, shuhuda ya pili.
Shuhuda yangu ya pili ni wiki iliyopita, kwa siku ya Alhamisi, nilikuwa ninaenda chuo, lakini nilikuwa nasumbuliwa sana na tatizo wa miguu. Nikitaka tu kwenda chuo ndo miguu inaanza kuniuma.
Muda wa kwenda chuo ndo miguu inakuuma, lakini muda mwingine haiumi.
Muda tu wa kwenda chuo ndo miguu inaanza kuniuma. Nikisema nisiende, siku inayofuata miguu hainiumi.
Ila ukisema unaenda miguu inakuuma.
Miguu ndo inaanza kuniuma. Najitahidi hivyo hivyo naenda, lakini nikirudi inazidi kuniuma.
Ehe.
Nikipumzika siku inayofuata hainiumi. Kwa hiyo wiki hii nikaenda Jumatatu, Jumanne haikuniuma, nilipobaki nyumbani, nikaenda Alhamisi kwenye present, ikaniuma sana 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 mpaka nashindwa kutembea, lakini ilinibidi niende kwa sababu ni mtihani.
Ikakuuma sana. Ehe.
Nilipomaliza mtihani siku ya Ijumaa nikaja huko na bibi yangu, nikasema tumuone baba.
Ndio.
Nilipomwona baba nikamwelezea, akasema hiyo miguu ni sio miguu ya kawaida, ni kutegwa. Akasema lakini ukiamini leo leo utapokea.
Ndio.
Basi tukamuona, tulipomaliza akafanya maombi, akasema uamini. Na kweli baada ya kuomba miguu ikawa hainiumi, japo ilikuwa inaniuma mwanzo. Baada ya kumaliza maombi ikawa hainiumi. Akasema kimbia hapa, nikakimbia, fanya usioweza, nikafanya.
Hebu mpe tena Yesu mikono yako kabisa.